Okay, waziri wetu Madam Matamba, my colleague CEC, Chief Officers present, Mr. Mitalo. I want to also recognize our MCAs present, Honorable Ben, then Honorable Shilosio, alafu abantu bosi b'Shinyalu nakamsheshe mulembe mulembe khandi. Nimefurahi sana, nyinyi ni watu wazuri, mumechia vizuri, na ninaona siku hizi nilikuwa Shinyalu 1999 wakati nilikuwa nafunza Arap Moi, nikafunza Maribiri. Nimekaa hapa, tuliona mchezo, hawa Simba walikuwa watu wangu. Ukiuliza hapa jamaa atakwambia wakiwa ni rada, I used to follow them and cheer them, lakini wakati huo walikuwa ni wazee, saa hizi najua ni vijana wadogo. Ningependa kusema kwamba His Excellency the Governor Fernandes Barasa anapenda vijana, na kwa sababu anapenda vijana ndio kwa sababu amewaundia hii Governors Cup, na nia ya Governors Cup ni kutafuta talent. Nia ya Governors Cup ni kuwaleta nyinyi pamoja jinsi mlivyo. Nia ya Governors Cup ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wako busy mahali popote pale ambapo walipo. Na kwa sababu Fernandes Barasa ni mtu ambaye husema na kutenda, akisema nitafanya hiki, anafanya. Ni mambo tu ya muda, kwa sababu ni mwaka mmoja akiwa afisini. Tukimaliza miaka 5 mambo yatakuwa yamebadilika, lakini nataka kuwaelezea kwamba Fernandes ameleta salamu zake. Najua waziri ataongezea, ataambia kila ambacho ametuma, kwa sababu ni mwakilishi wa gavana hapa. Lakini mimi kama Chief Officer in charge of Youth, Sports and Library Services, nataka kuwatakia timu zote ambazo zimeshinda ushindi, na nawatarajia tutakutana pale Kakamega Bukhungu Stadium na tutacheza mpira jinsi ambavyo ulivyo. Jana nilikuwa sehemu zingine kule juu, nikaona jamaa wanacheza soka, wamejikaza, wanafanya vizuri, lakini na nyinyi pia nataka mfanye vizuri zaidi, kwa sababu wale ambao tumeshinda, kwa mfano ile timu ambayo imecheza saa hizi, najua kuna timu ambayo imetoka hii leo na kuna timu ambayo imetoka hapa ambayo ni Simba. Watu wa Simba msiseme hatutaki watu wa leo, lazima mchomelee watu watatu kwa hiyo timu kutoka Shinyalu, la sivyo mkikataa, Likuyani inakuja kama imejipanga, Navakholo wanakuja kama wamejipanga, wapi Khwisero wanakuja kama wamejipanga, kila mahali. Kwa hivyo lazima na sisi pia tujipange. Alafu ningependa niwaambie waheshimiwa wote ambao tuko nao hapa, waheshimiwa, sisi tumefanya kazi yetu kama wizara. Sisi kama wizara tumefanya kazi yetu, tumewachagulia vijana ambao ni shupavu, timu ambazo zimeshinda. Sasa tukienda kwa kaunti, nataka nione hao vijana wakitembea na waheshimiwa wao moja kwa moja. Hao watoto wasikuje kwa kaunti alafu wanaonekana kama mayatima. Lazima watembee na MCAs wote, watembee na MP, watembee na kila mtu. Watoto wakiitisha maji wanapewa maji, wakiitisha soda wanapewa soda, si ndio? Kwa hivyo hapa ndio basi kupigia makofi kwamba anawatetea. Lazima timu zitembee na viongozi wao. Alafu kitu kingine ambacho nataka niwaambie ni hiki: discipline ya timu inatoka na coach na captain. Captain lazima wahakikishe, sasa tukipeana pesa hizi tunapatia captain, hatupatii team manager ama coach ama doctor ama nani, tunapatia captain. Captain, wewe ndio unakaa na wachezaji wako, umepewa 100,000 ya kuwa number one. Chukua hiyo 100,000, kaa na wachezaji wako na hao officials, mnasikizana namna ya kugawana pesa. Sitaki nikienda katika afisi pale Bukhungu, mnanipigia simu mnasema manager alipotea na pesa yetu, sisi tulipewa tu shilingi 200 200, na mimi nimekupatia wewe kama captain kwa mkono. Kwa hivyo hakikisha ukipewa pesa unakula na hao, usiachie officials watoroke na pesa. Alafu mtakapokuja kwa county, nataka niwahakikishie hiki kwamba Katika county bado kuna uniform nitawapatia. Hiyo ni mambo ya gavana. Gavana alisema mpewe uniform, mtapewa uniform na ikiwezekana, ikiwa bajeti yetu itakubali, pia mtapewa viatu. Kwa hivyo mnaona kwamba mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Zaidi ya hapo, yule ambaye atakuwa namba 1 soka men Simba, wale ambao mmeongoza hapa na wale ambao wamekuwa namba 2. Unajua ukiwa namba 2 haimaanishi kwamba Simba bado atakushinda kwa county. Unaweza fika county na uwashinde, sio? Kwa hivyo haimaanishi kwamba Simba bado inashinda county. Sasa kila ambacho nataka kusema ni hiki. Yule atakayekuwa namba 1 kwa county, teams ni 32. 32 teams za wavulana. Yule atakayekuwa namba 1 ataenda nyumbani na 2 million. 2 million. Alafu yule atakayekuwa namba 2, yule atakayekuwa namba 2 ataenda nyumbani na 1 million. Yule atakayekuwa namba 3 ataenda na 500,000. Na yule ambaye atakuwa namba 4, kwa sababu atakuwa ameng'ang'ana namba 3 kupata namba 4, ataenda na 250,000. Kwa hiyo unaona hapo kuna kidumbwedumbwe, si ndio? Soccer girls, kwa sababu sisi hatukuanzia kwa wards, tumeanzia hapa. Tumekaa tukaangalia tukasema hapana, hamwezi pata pesa sawa na wanaume. Soccer girls number 1 anapata 1 million, number 2 anapata 750, number 3 anapata 500, number 4 anapata 250. Volleyball kwa sababu pia wameanzia hapa sub county na ni watu wachache, watu 14 pekee. Na wanaocheza ni watu 7. Hao tutapata 500,000, anayepata anapata 250. Na netball vivyo hivyo 500,000, anayepata anapata 250. Kwa hivyo nimewaandaa ndio sasa muendelee kufanya mazoezi. Na mnajua county we are 10 days away. Sawa sawa. 10 days away from now. Leo tarehe 18. Tarehe 28 tunaanza counties. Kwa hivyo mna 10 days za kujipanga. Wasichana wa soka mchomelee wasichana watatu, na wao wanatoka Shinyalu. Ukienda ukitoa Rift Valley, like volleyball boys wako wapi? Boys? Boys. Very good. Ninajua na nina uhakika mutaenda pale ileo, muvuke hapo Kipsengere hapo ng'ambo, mwende mutoe Wanandi hapo watu wakuja wachezee. Vile niliona Makunga imechukua Wanandi, ingawaje walishindwa, lakini tusiende kutoa watu katika sehemu nyingine. Sisi tunataka watu wa Kakamega County, watu ambao wanapigia Fernandes Barasa kura, watu ambao ni wetu, ndio tunataka. Na nilisema watu wa Premier League wasipatikane hapo, watu wa Division 1 wasipatikane hapo, watu wa Division 2 wasipatikane hapo. Na mkiwa na evidence, kile ambacho nataka niwaambie wale ambao ni teams, kuja mapema, toa wakati tuko tu line na unaona huyu ni wa Division 1 ama ni wa Premier League, andika appeal mara moja, patia ule komisa assign, alafu patia nani assign, then mungoje wakati pia inaisha, mnafuatisha nyingine appeal. Sisi tutatoa hao watu watoke pale kwa sababu hawastahili kuwa pale wakicheza na nyinyi. Kwa hiyo msiache wale watu ambao tayari wamebobea katika kucheza Premier League, anacheza FC Leopards ama Tusker, ati wanakuja kucheza Governors Cup. Sisi tunatafuta talent na tunataka itoke chini. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa nirudishe program kwa chairman. Chairman amuite yule ambaye atafuata. Asanteni sana kwa kusikiza. Nawatakia
Sikivu namwalika host MCA Mheshimiwa, karibu sana.
Yetu heshima akiwa waziri, wakuu wote waliosimamia hii michezo, Mheshimiwa Penny Kelly akiwa deputy speaker,